Matukio ya kutisha katika dunia hii yako mengi sana, lakini nasi tunaogopeshwa na hao watazamaji wetu wenye roho mbaya ambao kila siku tumekuwa tukiwaambia tunaomba mchango wako wa kulike video hii na kutoa maoni yako kuhusu video hii, na kama bado huja subscribe usubscribe, lakini wao wanaona ni jambo gumu sana, wakati kitendo hicho hakiwachukulii hata asilimia 0.0001 ya mafuta mwilini mwao. Yote kwa yote ni sawa, tuachane nao. Kama una matatizo ya presha, tafadhali ishia kulike video hii, maana haikuhusu. Katika video hii tumekuletea matukio matano ya kutisha ambayo huwezi kustahimili kuyatazama mpaka mwisho wake. Uko na mimi Kelvin Said na hii ni Wild Zone Media. Enjoy. Namba 5. Kuna kijana mmoja aliyekuwa akiendesha gari huku akifatana na ambulance. Mara ghafla katika ambulance ile ambayo ilikuwa mbele yake, akaona kuna binti mmoja alikuwa humo ndani yake akiwa anaonyesha sura ya huzuni.
Güey, no mames, ¿qué tal si es una persona muerta, güey?
Watu wengine wakakomenti kwamba kutokana na mwonekano wake huenda lile ni jini au ni binti ambaye aliingiliwa na mapepo. Wengine wakasema kutokana na mwonekano wake wa binti huyo, huenda binti huyo ametekwa na gari hilo na ni watu wasiojulikana. Sasa sijui na wewe unasemaje kuhusu hilo. Namba 4. Kuna binti mmoja aliyekuwa akijiangalia kwenye kioo huku dada yake akiwa anamrekodi. Mara ghafla taswira ambayo ilikuwa kwenye kioo ikaganda pindi binti huyo alipomgeukia dada yake. Watu wengi walidai kwamba wale ni mapacha, mmoja alikuwa nyuma ya kioo, mwingine alikuwa pale mbele. Wengine wakasema huenda imeeditiwa. Sasa sisi tukashindwa kuelewa, na ndio maana tukaona tukusogeze na wewe utoe maoni yako. Tukio namba 3 hili linahusishwa na time traveling. Najua wengi mtakuwa mmeshasikia kuhusu kusafiri katika muda. Sasa kuna kijana mmoja alikuwa akiendesha gari, mara ghafla akaona kuna mtu katokea angani akaanguka chini. Wanasayansi walidai kwamba huenda kijana huyu ametoka katika miaka ya nyuma sana au huenda katoka katika miaka ya mbele sana, yaani kasafiri katika muda. Na pia wengine walidai kwamba huenda ni mchawi kaanguka kutoka angani. Namba 2. Tukio hili kidogo linatisha. Kuna kijana mmoja alikuwa anafanya kazi ya upishi huko nchini China. Mara ghafla akapandwa na kifafa, lakini wengine wakasema huenda ni pepo lilimuingia. Angalia mwenyewe ni nini kilimkuta.
Siwezi kukuonesha ni jinsi gani alivyoungua. Hapo kidogo ngoja niwafiche. Kiukweli aliweka sura yake katika kikaango hicho chenye mafuta ambayo alikuwa anakaangia maandazi. Kiukweli alikaa kwa muda mrefu katika kikaango hicho mpaka wafanyakazi wenzake walipokuja kumwangalia wakakuta ameshapoteza maisha, maana aliungua vya kutosha. Namba 1, kama huna roho ngumu huwezi kuitazama. Huko United Kingdom kuna adhabu moja ambayo hutolewa kwa mhukumiwa pindi anapohukumiwa kifo. Angalia mwenyewe.
From the office of the governor, all pleas for clemency are hereby denied. Prepare. 4, 3, 2, 1, now!
Mtuhumiwa huwekwa kwenye kiti hicho chenye umeme, wao wanakiita electric chair, na kisha hupigwa na shoti hiyo mpaka kupoteza maisha yake. Je, unasemaje kuhusu matukio haya? Au ni tukio lipi ambalo limekutisha zaidi? Kwa leo naomba tuishie hapa. Kama ni mara ya kwanza kutembelea katika channel hii, cha kufanya ni kulike video hii na kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza hapo pembeni ili usipitwe na video zetu mpya pindi tutakapoziweka. Ulikuwa na mimi Kelvin Said. Tutakutana katika video ijayo. Kwa heri.